Vodacom, kazi ni kwako.
Ushawahi kufikiria labda kukaa na kusema msanii fulani nilimwomba collabo akaninyima, basi ngoja nichukue uamuzi huu kuweza kumblock Instagram au kwenye social networks yoyote?
Hapana, sijawahi kumwomba collabo. Mtu ambaye niliwahi kumwombaga collabo aka naweza kusema siwezi kumwongea vibaya ni Alikiba. Ya Alikiba nishawahi kumwomba collabo zaidi ya mara mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni Nivute Kwako, ambaye baadaye kuna vitu alileta ambavyo havikuwa vizuri, nikashindwa kufanya naye. Ah, no, mimi ongea na meneja wangu, afu meneja yako naongea naye, ongea na fulani. Yani it's like hakujui we nani. Umeona? Nikapotezea ikaisha. So lakini meneja yake kuna kauli aliongeaga kwamba sijui yuko busy labda next time. Nakumbuka tena nikati nataka kufanya kazi na Mr Blue ile leo nifanya na Mr Blue. Ilikuwa nifanya na Kiba, naye akaniletea hizo hizo. So nikaona huyu ni mtu ambaye mimi na yeye tu yani hatu hivi, so it's better nimwache afanye, nijaribu kutafuta wengine. So nikamtafuta Baisa nikafanya naye. Ni mtu ambaye nishamtafuta mara mbili. Kipindi naanza na kipindi tayari nilihisi labda hajaamini uwezo wangu kwenye kazi zangu zilizopita. So labda ikitoka Nivute Kwako na Barnaba anaweza kuamini. Lakini naona bado pia akawa hajaamini au hajathamini au hakuona nafasi yangu. Na hiyo ni maamuzi. Unajua hata mimi kufanya kazi kuna watu naweza nikafanya nao na wengine sifanyi nao, kwa sababu I believe kwamba kuna watu wanampigia direct, yeye boy mimi fulani tufanye kazi, akainuka akawasha gari akaenda akafanya kazi. Ila kuna mwingine lazima atamletea pause wiki afu atafanya, afu kuna mwingine anaweza akamkazia mazima asifanye. Kwa hiyo hiyo ni sehemu yake yeye na utaratibu wake wa maisha yake. Lakini mimi baada ya pale niliona kabisa inawezekana mimi na huyu wanasemaga labda.